Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa malipo ni hapa hapa duniani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Mawazo yangu yalikuwa kwenye kufikia utajiri ambao unafanana na matajiri wengine wakubwa hapa nchini kwetu. Hapa niseme kidogo. Kile kiwanja tulichonunua tulishajenga nyumba ya kisasa iliyozungukwa na uzio, au watu wanaita fensi. Ninaposema nyumba ya kisasa na maanisha ya kisasa kweli. Naamini mnajua na maanisha nyumba ya aina gani na ilijengwaje pia. Kwa hiyo tulihamia kuishi kule. Lakini pia tulinunua viwanja vingine vitatu. Kimoja tulipanga kujenga nyumba yenye ghorofa moja. Basi mganga aliniambia tutoke nje ili akaniogeshe maji ya kusafisha nyota yangu. Tulizunguka nyumba yake. Nje hakukuwa na wateja wengine, nadhani walishaondoka zao. Kule nyuma ya nyumba tulikuta kiti cha kigoda. Mganga yeye alikuja na ndoo yenye maji na fagio la majani ya ukiri. Aliniamuru nivue nguo zote, akanipa kipande cha kaniki nikakivaa kiunoni kama taulo. Akaniambia, kijana, kaa sasa na kusafisha nyota yako. Nilikaa, mganga akaingiza lile fagio ndani ya ndoo yenye maji. Kisha akatoa na kufanya kama ananichapa nalo sehemu mbalimbali za mwili wangu hadi miguuni. Maji yalipokauka kwenye fagio, aliliingiza tena ndani ya ndoo ya maji, akarudia kunichapa nao hadi maji yakakauka. Alitumia kama nusu saa hivi hadi kuniambia amemaliza. Kisha tukarudi ndani. Alinipa dawa ya unga ya kuoga. Nyingine alisema nitakuwa naimwaga mlangoni kwenye ofisi yangu na kila kwenye mlango wa sehemu za biashara zangu. Tulimalizana na mganga tukaondoka zetu. Baada ya kufika nyumbani siku hiyo ikawa mara yangu ya kwanza kumfokea mke wangu tangu tumefunga ndoa. Nilikuta geti kubwa lipo wazi, halafu ni usiku. Shida ilianzia hapo. Nilimfokea sana. Nikamtukana na kumwambia kama amechoka kuishi na mimi arudi kwao. Alijitetea kwamba baada ya kuingiza gari alikimbilia chooni kwanza kwa sababu alibanwa. Lakini nilimwashia moto bila kupoa. Nikamwambia, unajua na kuona siku hizi heshima yako kwangu imepungua. Umeshaizoea ndoa tayari. Hunichukulii kama mimi ni mumeo tena. Si ndio eh? Basi hapa nyumbani ondoka. Nilimporomoshea maneno hayo makali ambayo kusema ule ukweli nilikuwa namzushia. Kwani mke wangu hajawahi acha kuniheshimu, wala hajawahi kuonesha mezo ya ndoa. Bali ilikuwa njia ya kuanzisha chokochoko ili aondoke ndani ya ndoa kama mganga alivyonishauri. Nilishangaa kumwona mke wangu anaachia tabasamu. Alimaanisha kuwa ukali wangu na kumwambia aondoke nyumbani ni utani tu. Tendo hilo la kuonesha labda anamtania tu liliamsha moto mkali kuliko ule moto wa gesi. Niliingia chumbani huku akinifuata nyuma. Nikamtolea nguo zake zote kwenye kabati la nguo. Nikazimwaga chini huku nikimwambia kwa ukali, hapa kwangu uondoke, sitaki kukuona, mimi na wewe basi. Kwanza wewe ni mwanamke mwenye gundu, mwenye mikosi, unazuia maendeleo yangu. Kama wewe usingekuwa mke wangu, mimi leo ningekuwa tajiri mkubwa sana. Safari hii mke wangu akahamaki kwa kusema, ha, mume wangu, ni wewe kweli au leo umelewa pombe? Kauli ya kuniambia nimelewa pombe iligeuza kila kitu kwangu. Ilibadili akili yangu kuwa ya kikatili zaidi na ya kutumuhitaji tena. Kwa sababu alijua mimi sinywi pombe. Nilimpandishia zaidi ya mwanzo. Na ili kumuonesha niko serious, nilimvaa nikampiga kipigo cha haja.
huku nikimshambulia kwa maneno makali. Mimi nimekunywa pombe? Mimi? Nani anakufundisha kunitukana mimi? Ondoka sasa hivi. Nenda kwa hao wanaume wako unawaona ni wa maana kuliko mimi. Nilimsingizia kwa maneno ya uongo. Nakumbuka kitimtimu nilichokiamsha chumbani hakukiweza kukihimili, akaniambia, acha niondoke Festo. Matusi yako yasiyo na uhalisia sitaki kuyasikia. Mimi nina mkosi. Mimi nina gundu. Mimi nakuzuia wewe kupata maendeleo zaidi. Kama sio mimi leo wewe ungekuwa tajiri mkubwa sana. Mimi nina wanaume ninawaona wa maana kuliko wewe. Sawa bwana, Mungu akubariki uwe tajiri mkubwa sana. Maneno ya mke wangu wala hayakuniuma. Nilichotaka ni kumwona naondoka nyumbani kwangu na si vinginevyo. Nikamwambia tena, wakati unaondoka usichukue gari langu lolote, tafuta usafiri wako. Akaniambia, ninachochukua kwako ni nguo zangu tu. Sikuzaliwa na gari, ila nilipozaliwa kitu cha kwanza nilivalishwa nguo. Mke wangu aliondoka na mabegi makubwa matatu na dogo moja na mkoba. Niliongozana naye hadi anatoka getini na mabegi yake, moja kichwani, moja mkono huu na lingine mkono mwingine. Mimi nilimbebea mkoba. Wakati anavuka geti kutoka nje akaniambia anaomba nauli. Nikamwambia sikupi hata senti 5 yangu. Usije ukaniachia mikosi yako. Nakumbuka jibu lake moja, alisema Mungu akubariki sana Festo. Basi nilirudi ndani nikiinua mikono juu kumshukuru Mungu kwamba anajibu haraka sana. Mimi nilimwona Mungu amenijibu mapema sana. Yaani siku ile ile ambayo mganga alisema nimfukuze mke wangu shida, ndiyo na yeye alitengeneza kisa cha kuacha geti wazi usiku. Nilijitupa kwenye sofa kubwa sebleni, huku nikimpigia simu yule mzee aliyenipeleka kwa mganga. Alipopokea alisikia mimi nikicheka sana, akaniuliza, Festo, kuna nini? Nikamjibu kweli Mungu anajibu. Yule mke wangu mwenye mkosi ameshaondoka zake. Akasema, ha, ameondokaje kirahisi hivi na mapema mno? Nikamsimulia na yeye akacheka sana. Akasema, unajua Festo, hapa duniani kuna mambo mengi sana. Usipokuwa na jicho la tatu unaweza kujikuta unaishi kwa tabu sana. Hebu fikiria maneno ya yule mganga. Kama sio huyo mkeo shida, leo hii wewe si ungekuwa unawakaribia matajiri wakubwa wa hapa Tanzania? Nikamwambia ni kweli kabisa mzee wangu. Tukaagana kwa ahadi ya kumtafuta kesho yake, nikakata simu. Asubuhi nilikwenda nyumbani kwa wazazi wangu. Nikawaambia nimemtimua mke wangu. Baba alihoji sababu, nikamwambia eti nimekuta geti kubwa liko wazi halafu usiku. Namuuliza, anasema sio bure, mimi nitakuwa nimelewa pombe. Baba alikunja uso kwa mbali. Sijui aliwaza nini au alipokeaje. Inawezekana aliona sababu yangu ya kumtimua mke wangu nyumbani haina afya nzuri. Au alishangazwa na mke kumtuhumu mumewe kalewa wakati hanywi pombe. Mama akasema, kwanza mimi nilikuwa naona kama anafanya makusudi kutopata mtoto. Hili jambo limekuwa likiniumiza kila siku. Wenzenu wote walioana mwaka wenu wana watoto. Yeye tatizo liko wapi? Kauli hiyo ya mama na mimi nilibonyeza hapo hapo, nikamjibu mama. Nimeshamwambia mara nyingi kuhusu kwenda hospitali, lakini amekuwa akinipiga chenga. Mimi na mama tuliarefusha mazungumzo yetu. Lakini baba yeye alibaki kimya, nadhani alikuwa kitafakari. Basi nilianza maisha ya peke yangu, maisha yasiyokuwa na mke. Kwanza niliyaona ni maisha huru sana. Hakuna wa kuniuliza niko wapi wala nitarudi saa ngapi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu.
Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.